Kitu kilikuvamia kwenye kichwa, wakati mwingine ukaanza kusikia kama
Kipo kila siku.
eh? Eh?
Kipo kila siku.
Kiko kila siku.
Ndio.
Kichwa kiko
Ndio.
kimejaa kama mvu, kama upepo huko huko ndani,
Mashine kama kusaga.
kama mashine ya kusaga.
Ndio.
Nabii anachokiongea ni kweli, kitu kiko
Ndio. Kila siku jioni.
kuna kitu kinakuchoma kwenye kikwapa hapa kabisa, kama baridi fulani inatokea wakati mwingi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hebu elezea hii kichwa inakuwaje?
Kichwa inanguruma kama mashine ya kusaga kila siku jioni.
Kila siku jioni.
Ndio.
Ilianza lini?
Sasa hivi nikaribia mwaka.
Mwaka inanguruma
Kila siku, na nishaongea sana nikajua labda nikufa hapo ndani kwangu, nalala na Biblia, lakini
unalala mpaka na Biblia unaiwekea hivi.
ndio shapaka mafuta
Na nikuulize swali, wewe umemwambia nani?
mume wangu.
Mume wako ndio anajua.
Ndio. Ndio. Na sio yeye tu.
Mume wako kuna kitu kinamtesa, mume wako anahitaji deliverance. Kuna
Ndio.
kwenye moyo wakati mwingine anasema kuna kitu kama kichomi kinamchoma ili eneo hili.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini hicho kitu pia kinakuandama. Kuna hali fulani inakuvaa. Sasa we unaamini nini? Leo unaamini nini?
Ni uponyaji.
Kama nabii amekuona, we umemwambia nabii?
Hapana.
Kwa nini nabii hajasema habari ya tumbo lako? Kwa nini nabii hajasema kuhusu hapa hivi? Maana yake Mungu anakufahamu tu. Mungu anakujua. Mungu anatembea tu, sisi kama uko mwenyewe. Lakini hiyo ni nguvu imekupata. Come out! Out in the mighty name of Jesus. Mwisho unaona mtu anakuwa nini? Mwehu. Hebu unasikiaje sasa hivi?
Vizuri. Hamna tena.
Ile hali tikisa sasa, fanya kile ambacho ulikuwa unajua kabisa ukikifanya lazima. Unasikiaje?
Hamna na hamna.
Ile
Na natoa kama baridi huko mdomoni.
hamna tena. Baridi.
Ndio.
Nimekuambia kuna kama baridi kali inapita kwenye kikwapa, inapanda baridi kabisa kama barafu.
Ndio.
Yaani ile ya baridi kali.
Ndio.
Kwa nini nimesema baridi kali?
Ndio.
Kwa sababu imeaffect. That's why nimekuambia inapitia, mimi naiona inapitia hapa, ndio inatembea huku hivi, inatembea mpaka hapa. Purukushani hizo. Lakini ni nguvu za giza ambazo zilitumwa kukuaffect kwa sababu ya kwenye familia yako. Nakumbuka ulikuwa umeanza kwa kuwashwa.
Ndio.
Uliwashwa, ulianza kuwa na vitu kama mtu aliyetupiwa upupu.
Ndio.
Unawashwa tu, unawashwa, ukifanya hivi unakuna, kama hakuna kitu kinaiki hapa unakitoa hakuna.
Ni kweli.
Lakini Mungu amekuona, maana yake amekuponya. Kesho nitamalizia uponyaji wako, sawa eh?
Amen.
Na mume wako pia. Sawa eh? Mume wako kama ukimshahudia mwambie kuna issue ya kifamilia ambayo imeaffect, ni kama watu waliokuwa kuna tukio lilikuwa la ambalo ninaona tukio kama la mtu ambaye alitakiwa afanyiwe operation ya mkono.
Ni kweli.
Kama
Ni kweli.
ilikuwaje?
Ndio inakuja mkono unaniuma, unakufa ganzi, alafu nabanwa sana na pumu.
Sawa.
Ndio.
Kama operation. Okay. Anakuponya. That's why nimekuambia ili tatizo hapa. Kwani sikukuambia habari ya hili tatizo hapa? Kwa sababu hili ndio msingi wa haya yote. Mungu atakusaidia uwe sawa.
Amina.
Nataka familia, ninazungumzia habari ya mume wako kwa sababu naona tatizo kama linakuja la uharibifu wa kufanyiwa kama operation ya mkono. Okay, kwa hiyo uwe makini, uombe kwa ajili ya familia yako. Asante sana.